Na anayeishi katika mauti ya Kristo lazima awe na sababu ya maisha ya msamaha yanazaliwa ndani yako, hata kuzimu ikatae. In the mighty.
Msimamapo kuomba sameheni. Andika, ni tofauti na kusema kila unapokosewa samehe. Ameongelea maisha ya maombi yanaruhusiwa na msamaha. Very important, very important. Hata nikikutabiria kama hujasamehe haitatimia. So sikiliza hili neno Kristo amelifundisha. Hii ni wiki ya pili kuhusu msamaha. Kila msimamapo kusali sameheni. Biblia inasema yoyote myaombayo yaaminini mnayapokea. Ninajua kinachotuleta kanisani ni kupokea msaada kutoka kwa Mungu, kwa sababu kanisa ni sehemu ya aina moja. Kanisa sio sehemu ya waimbaji, kanisa sio sehemu ya wahubiri. Kanisa, origin ya kanisa, asili ya kanisa unaiona katika Marko 19, anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, sio nyumba ya ibada, nyumba ya sala. Kwa Mungu anapowaona kanisani watu, ujue anajua wanaenda kumuomba. Okay. Na isitoshe akawaona watu wako kanisani kama wale watoto wangu wasomi walivyokuwa wanasema kuhusu prophetic ministry, akamwona na nabii yupo. Unaona Mwanzo 27 anasema nenda kwa yule mtu kwa kuwa ni nabii naye atakuombea. So automatic mtu akiwa nabii ni anatengeneza huduma ya maombezi. Na hata tusipokuombea ni dhambi. Ndio maana unaona mara nyingi tuko kwenye maombi. Sasa Mungu anategemea watu waende kanisani waombe. Nataka niongee hapo kwa sababu tunategemea tukienda kwa Mwakasege ndio tuombe sana, lakini makanisa yetu mengi hayana mfumo wa maombi. Na watu wanashangaa kwamba niende kanisani nitoke jasho, niende kanisani nianze kuvunja. Wameshazoea tense, wakazoea matangazo, mahubiri, basi imetoka hiyo. Lakini kanisa origin yake sio mahubiri. Mahubiri tunahubiri watu waokoke. Kanisa origin yake ni maombezi na maombi. Hata usiposema amen, neno linasema hivyo, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Na hata ukitaka upokee kirahisi siku yoyote, hata kama ni birthday kama hii, kaa kimaombi. Itakusumbua sana nikiwa na chochote cha maana kupokea kama hujakaa katika namna ya kuombewa au kuomba. Sema haleluya. Sasa kwa nini hatusamei? Mara nyingi hatujakaa kimaombi. Mtu yoyote aliyeamua Mungu amjibu atafuata procedure. Hakuna mpumbavu ambaye anaenda tu kuchukua fedha benki pasipo kufuata procedure ya kuziweka ili azichukue. Msamaha ni kuweka kitu kwa Mungu ambacho utakichukua. Usipoishi maisha ya msamaha, hauna kitu kwa Mungu. Unapoomba Mungu hawezi kukupa. Nimerudia tena. Kama unaenda benki, lazima uwe una uhakika uliweka fedha unayoitaka uitoe. Kwa unapotaka utoe kitu kutoka kwa Mungu kije kwako, lazima ujue namna ya kuweka kitu kwa Mungu, sio kwa kuomba. Maombi yanakuletea, msamaha unakupelekea. Okay. Msamaha unakupelekea mazingira ya wewe unachokiomba kilete. Sio, unanielewa ninachosema? Sema ameni kama sio mtu wa dini. Hii birthday sio ya dini. Hebu nipate ameni ya mtu aliyefanya. Somo la muhimu sana. Ndio maana anasema sio kila mnapokosewa. Hajasema kila mnapokosewa. Alisema hivi, kila mnapoomba samehe. Kwa kuna connection ya kujibiwa na msamaha, au kuna connection au kuna muunganiko wa kujibiwa na maombi ya msamaha na maisha ya msamaha.
Ni muhimu sana ukaelewa. Maombi hayakupelekei Mungu akupe kitu. Maombi yanakuletea Mungu akupe kitu. Unanielewa? Kinachokupelekea Mungu akupe kitu ni maisha ya msamaha. Hapo Mungu atakuwa na haki ya kukujibu. Hata kama umeamini kung'oa mlima utang'oka. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hakuna kitu ambacho Mungu atakifanya kwako kama wewe hutaki kufanya kwake. Hakuna kitu ambacho Mungu atakifanya kwako kama wewe hutaki kufanya kwake. Sasa wengi wanafikiri Mungu kufanya kwake ni kutoa sadaka. Anasema sitaki sadaka, nataka rehema. Mrehemu mtu ni zaidi ya sadaka unayotoa. Umeelewa ninachosema? Hapo hujaelewa. Kuna watu yani wamekaa, my God my Lord. Na kufundisha siri ya ajabu sana. Siri ya ajabu sana. Siri ya ajabu sana itakayoleta mambo mazuri kwenye maisha yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Nimesema hivi, hakuna kitu ambacho Mungu atafanya kwako kama wewe hujafanya kwake. Sasa huwezi kufanya kitu kwa Mungu kwake. Unapomsamehe mwingine unafanya kwa Mungu. Yaani yule unayemsamehe unamsamehe Bwana. Kwa sababu hata anayekukosea wewe anamkosea Yesu. Anayekufanyia mabaya wewe anamfanyia mabaya Yesu. Mseme amen. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, kwa ajili yake. Pasipo neno hakikufanyika kitu chochote. Huyo ni Kristo. Umeelewa ninachosema? Twende tumalize. Anasema katika Wagalatia 2:20, sio mimi naishi tena bali Kristo. Alafu katika Wafilipi anasema kuishi ni Kristo. Kwa kama mtu anaishi aidha ameokoka au hajaokoka, umeelewa ninachosema? Aliyempa uhai ni nani? Hata ukibisha, Biblia inasema yeye ni njia na kweli na uzima. Kwa uzima wote duniani wa wadudu, wa watu, ni uzima wa Yesu Kristo. So as long mtu anaishi, yeyote anayemkosea anamkosea Kristo. Umeelewa ninachosema? Sio tu Sauli aliyeambiwa, Sauli, Sauli, mbona waniuzi kwa kuwa unalitesa kanisa langu. Umeelewa ninachosema? Kila mtu anayemkosea mwingine, sema amen, anamkosea Kristo. Kwa unalazimika kusamehe hata kabla mtu hajakuomba msamaha au haja, kwa sababu ukishikilia kile umeshikilia ni sawa unamfanyia Yesu kile ambacho unamfanyia mwingine. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Na wengi wanasema nabii, hili somo hamna. Sikiliza, mimi nimesamehe. Utajuaje umesamehe? Hiki ndio ambacho Roho wa Mungu ananiambia wakumbushe watu wako, watajuaje wamesamehe? Ukisoma Isaya 43:25, msamaha una siri hapo. Huwezi ukasema umesamehe mpaka umefanya hatua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Naomba mtu anisomee Isaya 43 mstari wa 25. Isaya 43 mstari wa 25. Soma. Inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna siri itakayokupa kwamba kweli nimesamehe. Kweli hapa nimeachilia. Siri hii iko Isaya 43 mstari wa 25. Isaya 43.
Neno la Mungu linasema, mimi naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Ndio. Yeah. Ndio. Okay. Okay. Maana yake utajuaje Amika kwamba umesamehe? Unaposahau na kusamehe. Unaposamehe na kusahau. Kama hausahau ulichotendewa na aliyekosea, hujasamehe. Narudia tena, hapo wengi wanasema nimesamehe lakini sitasahau. Huo sio msamaha. Hiyo ni misamaha ya mtaani ya Waswahili. Lakini kwa watu wanaofanikiwa Mungu akawasikiliza, anaenda magotini.
Lile alilosema kila mnapoomba sameheni, anamaanisha kila mnapoomba achilieni mabaya ya watu, alafu mkiachilia hata msiyakumbuke. Pokea neema hiyo ya kujua ya kwamba dalili mojawapo ya kwamba umesamehe ni kusahau. Ukiona mtu anakukumbusha ya kwamba nilikusamehe na lile lakini na hili umekosea, hakusamehe. Nimejifunza kitu cha ajabu sana, nikasema okay, ndio maana vitu vingi haviendi, kwa sababu Biblia inasema msipowasamehe watu na Baba wa mbinguni na nyinyi hata wasamehe, kwa sababu hakuna mtu aliye na haki ya kufanikiwa kwenye ulimwengu huu kama Mungu angeangalia makosa. Biblia inasema kama Bwana angehesabu makosa yetu, nani angesimama kudai uchumi? Nani angesimama kudai ndoa? Tangu umekuwa mpaka sasa hivi makosa mangapi umeyafanya ya kindoa? Nani angesimama kusema natakiwa niishi? Kuna makosa mengi ambayo uliyoyafanya yameondoa wengine kuishi, wewe Mungu amekuacha, ni kwa sababu tu ya huruma. Kwa utaona ya kwamba kama unasema una haki ya kumwomba Mungu kwamba akufanikishe pasipo kuishi maisha ya rehema, maisha ya msamaha, utakuta huna haki ya kufanikiwa eneo lolote la maisha yako. Hata watumishi wa Mungu amewaambia, mnapotumika semeni sisi ni watumishi wasio na faida. Umeelewa ninachosema? Kwa sababu hapa ninapotumika watu wanafikiri maneno haya nimeyapanga, anayenitumia ni Roho wa Mungu. Kwa hata nikijisifu najisifu bure. Mimi ni chombo tu cha Bwana, ni kama waya unaweza ukajisifu ya kwamba nimeleta umeme. Waya huwezi ukajisifu kwamba umeleta umeme. Waya unatumiwa tu kuwa connector wa umeme kufika nyumbani, kufika kiwandani. Sema amina. Kwa ukifahamu hiyo siri itakusaidia kwenye maisha, kwamba jifunze kuishi maisha ya msamaha, na ukijifunza amua kusamehe, kwa sababu huna namna ila kusamehe. Nasema huna namna ila kusamehe. Kuna vitu lazima uvifanye katika ufalme wa Mungu kama mwili ambavyo unafanya. Mtu lazima aende chooni akiwa katika mwili, mtu lazima aende kulala usingizi akiwa katika mwili, mtu lazima ale chakula akiwa katika mwili. Mambo ya lazima katika roho, na tunajua baraka sawa sawa na Efeso 1:3 zinatoka ulimwengu wa roho. Mambo ya lazima katika roho, lazima uishi maisha ya msamaha, hata kama umejifunza kuwa na uchungu tangu utotoni, hata kama umeumizwa tangu utotoni, hata kama umepitia mambo magumu mno, hakuna namna ila lazima usamehe. Sema amina. Sema haleluya. Sasa Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi. Kwa maana hiyo mtu asiye na msamaha hana neema mpya. Kwa hawezi kupewa nguvu mpya, hawezi kupewa mpenyo mpya, hawezi kupewa baraka mpya. Ataona maisha yanaenda vile vile. Kama maisha yako stagnant kwa sababu hauishi maisha ya msamaha, sio kwa sababu hauombi, kwa sababu hauishi maisha ya msamaha. Na hakuna mchawi anayeweza kumzuia mtu anayesamehe. Pasipo maombi ya mpenyo unaweza ukaanza kupenya kama utakuwa mtu wa msamaha. Umeelewa ninachosema? Sema breakthrough. Maisha ya mpenyo yapo kwa watu wanao nini? Penya kusamehe. Jifunze kupenya kusamehe, usikae kwenye uchungu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, lazima upite. Ni uvuli wa mauti ulikuletea uchungu, yaani umeuziwa mpaka unahisi mauti, hisia zako zinakufa, imani yako inakufa, upendo wako unakufa. Hilo ni bonde la mauti. Lazima upite, usikae pale kwa jina la Yesu Kristo. Jifunze kupita kwenye uchungu, usikae kwenye uchungu. Jifunze kupita kwenye dhiki, usikae kwenye dhiki. Jifunze kupita kwenye magumu, usikae kwenye magumu. Na mtu ambaye anapita ni yule anayesamehe. Sema amina. Sema power. Very short message, ujumbe mfupi sana, lakini ni mrefu sana. Nimekukumbusha kwamba utajuaje umesamehe. Angalia, unaposamehe unasahau, na Mungu ameishaweka uwezo. Unasema sasa nitawezaje usahau? Mungu ameweka uwezo wa kusahau, na huu uwezo haupati katika hali ya kuamua wewe, unaupata katika hali ya kuamini aliyesema na wewe ana uwezo ule. Kwa mfano, nikupe mfano. Siku ulipookoka ulijuaje Mungu amekusamehe? Ni kwa njia ya imani. Sio kwamba uliona kabisa mambo yote sasa yamekuwa na, hapana, kwa njia ya imani. Ulipoamini Mungu akakupa uwezo wa kusahau mpaka umesahau vitu vya aibu ulivyovifanya.
Na ili usamehe na kusahau, lazima uamini aliyekupa agizo la kusamehe ana uwezo wa kufanya usahau pia. Sijui unanielewa ninachokisema? Kama haujasahau hujawahi kusamehe. Kama hujasahau hujawahi kusamehe. Na wachawi wanaelewa ya kwamba vitu vinavyowapa nguvu ni wivu, uchungu na chuki. Kinachoendesha uchawi kwenye viringe vyote, kwenye vituo vyote vya ufalme wa giza ni vitu hivyo vitatu. Wanajua kabisa. Kwa wakitaka wafyonze nguvu ya mtu wa Mungu yeyote kwenye familia au kanisani, wakitaka wafyonze nguvu yake, waje wamfanyie vituko, wanaweka hayo mazingira. Nilikwambia movie industry sera yao kubwa ni kisasi, na kitu kinachowafanya watu wasisamee na kusahau, wanakuwa na kisasi. Kule kutosahau, andika ni kisasi, kwamba ngoja tu akirudia au ngoja tu ni siku unaweza nikamrudishie kisasi. Lakini ukiwa na knowledge, ukawa na ufahamu huu ya kwamba kisasi ni kwa ajili ya Bwana, ni muhimu ukajua ya kwamba kisasi ni kwa ajili ya Bwana, kisasi ni cha Bwana, kisasi sio juu yako. Sema Yesu nisaidie. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Biblia inasema sisi ni washiriki wa tabia ya uungu. Ukisoma Petro wa pili 1:4 anasema ametukirimia ahadi za ajabu mno, zile ahadi tunazoziomba, ili tuwe washirika wa tabia ya uungu. Mungu tabia yake ni kusamehe na kusahau, na watu wake wanatakiwa wasamehe tofauti na watu wa ulimwengu, wawe wanasamehe na kusahau. Hiyo ni tabia mojawapo. Kwa nini Mungu anasamehe na kusahau? Kwa sababu tabia mojawapo ya Mungu ni upendo, na mtu yeyote anayependa, unajua Biblia inasema upendo katika Wakorintho wa kwanza 13, upendo hauhesabu mabaya. Kwa unajua mtu ambaye hasahau anayahesabu mabaya. Oh, Mungu akuponye moyo wako, ukubali neno hili kwamba limetoka kwa Bwana. Pokea neema hiyo ya kukubali neno hili kwamba limetoka kwa Bwana. Sema haleluya. Sema haleluya. Yes, waraka wa kwanza wa Yohana 4:8 anasema tabia ya Mungu ni upendo. Lakini Wakorintho wa kwanza 13:4 mpaka 8 anaonyesha upendo, tabia zake. Tabia ya Mungu ni upendo na upendo na tabia. Tabia ya Mungu ni upendo na upendo na tabia. Tabia zake mojawapo upendo, anasema hauhesabu mabaya. Hauhesabu mabaya. Na unaweza ukawa, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unajiuliza, mimi mpaka aje aniombe msamaha nitamsamehe? Nikuongezee kitu kingine kwa sababu tuna muda mfupi. Usingojee mtu akuombe msamaha. Biblia inasema kila unapoingia, kwa mfano umetoka jioni umekosana na mtu, unafika nyumbani kwako unaomba, msamehe kwanza yule, alafu ingia kwenye maombi ya kuikabidhi, labda unaombea safari ya kesho au unaombea familia walale salama. Yale maombi unayoomba ili Mungu ayakubali, lazima yule aliyekukwaza umsamehe. Aidha yupo tayari yeye kuomba msamaha au hayupo tayari, lakini Biblia inasema hivi, kila msimamapo kusali sameheni. Kuna watu wanasema hili sio la Bwana, mimi yaani naona kabisa kuna moyo wa mtu anasema hili sio la Bwana, kwa sababu unapenda kuchukia. Tuko kwenye mfumo tofauti sana ambao Yesu ameuleta kwa sababu ni mwana wa pendo. Ukisoma ile Mathayo 5 alisema hivi, jino kwa jino, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu. Sijui umewahi kuyaona hayo maneno. Niliposoma hata haja ilinibana, nikaenda toilet.
Bwana Yesu, hivi sasa tutafanyaje? Maneno magumu sana Yesu aliyaongea. Lakini kuna neno Roho Mungu akanambia, uwezo huu mpokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Unajua mwana wa nani? Sio mwana wa sio mwana wa ukoo wenu, ni mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu anasema hivi, mkiwapenda tu wale wanaowapenda, mwafanya la ziada gani? Kama Mungu baba yenu ni baba, nyinyi kama wana, Mungu anawapenda hata wanaomtukana, anawapenda hata wasiomshukuru. Sasa nature ya msamaha ni upendo. Kama huna upendo huwezi ukasamehe. Na hata ukijifanya unasamehe, utasamehe uongo. Ndio ile unasamehe lakini haustawi. Pokea neema hiyo, utaanza kuishi mtu mkubwa sana ulimwengu wa leo. Kama tunavyomfurahia Oyedepo, tunamfurahia TB Joshua, ni watu ambao wana neema, wameshajifunza. Ukubwa wa kiroho sio maombi mengi, sio sadaka nyingi. Ukubwa wa kiroho ni upendo katika yale maombi, ni upendo katika ile sadaka, ni upendo katika ile ibada. Chochote unachokifanya upendo. Umenielewa ninachokisema? Sasa hakuna kitu kinachozuia upendo kabisa kwenye maisha yako kama kutosamehe. Utasema unawapenda wengine, lakini kama kuna watu hujawasamehe, hata wale unaofikiri unawapenda huwapendi. Labda hujaelewa ninachosema. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Ni sawa na umekosana na mke wako unasema mimi nampenda mtoto wangu ila mke simpendi. Kwa namnyima mke huyu chakula. Sasa kama mke yule mtoto yuko, umeelewa ninachosema? Yuko kwenye hatua ambayo anamtegemea mama. Sema amina. Utajikuta kwamba ukimnyima mama chakula mtoto atashindwa kunyonya. Na kama yuko tumboni ukimnyima mama chakula utajikuta ya kwamba mtoto naye anakonda kama mama atakavyokonda. Kuna mazingira watu wanasema wanampenda Mungu. Biblia inasema utasemaje unampenda Mungu alafu unamchukia ndugu yako unayemwona? Kama Mungu usiyemuona unasema unampenda, unawezaje ukadiriki kusema unampenda ikiwa unamchukia ndugu yako? Na tukitaka tumalize uchawi, kanda ya ziwa ni uchawi uchawi. Tukitaka tumalize uchawi, ishi katika pendo la Mungu. Uchawi ni dhaifu sana kwa watu wenye pendo la Mungu, kwa sababu vita ya mtu anayesamehe haipo katika mwili. Biblia inasema hivi katika Waefeso 6, kwa maana kupambana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na ulimwengu wa roho. Kama mtu amekutukana ukasema ni pepo, utamchukia mtu? Huwezi kumchukia. Kama mtu amekudhulumu ukasema ni roho ya dhuluma, utamchukia mtu? Huwezi kumchukia. Lakini angalia tafsiri tuliyo nayo sio hiyo. Hatuishi kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu. Vingi vinavyotokea unasema ni fulani, mimi najua ana roho mbaya sana, ni fulani ananichukia sana, ni fulani ananidharau sana. Okay, ungekuwa katika roho ungegundua ya kwamba source ya yule mtu kufanya kitu kibaya kwako ni vita aliyonayo shetani juu ya maisha yako. Ameni nyingine haitoshi, ameni nyingine haitoshi. Pokea neema ya kwanza kutafsiri vitu ulimwengu wa roho. Ukitaka usamehe, ishi katika upendo, lakini pia ukitaka usamehe, tafsiri vitu kwa jinsi ya roho. Warumi 8:13 anasema mkienenda katika mwili mwataka kufa. Unataka kuua upendo ulio nao ukitafsiri vitu katika mwili. Unataka kuua imani ulio nayo kwa watu ukitafsiri vitu katika mwili. Utahesabu makosa yao mpaka utakufa mapema. Utahesabu makosa yao utapata pressure. Roho Mungu alikuwa ananifundisha magonjwa mengi yanatokana na kutosamehe. Sio kwa sababu ya corona, sio kwa sababu ya typhoid. Magonjwa mengi yanatokana na kutosamehe. Kama nitamwita mtu hapa, hata kama ana HIV, akamsamehe mtu aliyempa HIV, anaweza akapona. Lakini mwingine ana HIV anasema, yani lile ni baba, sitasahau nilichofanya. Mimi siwezi kulisamehe. Ni rahisi sana kuondokana na magonjwa, ni rahisi sana kuondokana na mauti, kwa sababu kusamehe ni sheria ya Roho. Na Biblia inasema hivi katika Warumi 8, sheria ya Roho imeniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Vitu vinakufa kwenye biashara, vitu vinakufa kwenye partnership, vitu vinakufa kwenye hekima. Unaona hekima yako inashuka, busara yako inashuka, utu wako unashuka. Pale unaposhindwa usamehe unakuwa beast, unakuwa mnyama. Unaposhindwa usamehe unaishi kama mnyama. Kila kitu kinakufa kwa kuwa umeiacha sheria ya Roho.
Sheria haibadiliki, iko hivyo. Usiposamehe unajiua mwenyewe. Pokea neema ya kujua kuna hasara kubwa ya kukaa na makosa ya watu kwenye maisha yako. Kuna hasara kubwa mno. Waache waende, forgive them. Waache waende. Kwa nini ubebe mambo aliyokufanyia? You have a journey, very prosperity journey. Una nafasi ya kufanikiwa na una safari ya kufanikiwa mbele. Kwa nini ubebe mambo aliyokufanyia watu? Ikiwa Yesu alibeba makosa yako, imetosha. Ndio maana anasema katika Mathayo 8:17, yeye mwenyewe himself, yeye mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu. Hutakiwi ubebe alichokibeba Yesu. Yesu alibeba makosa, wewe hautakiwi uyabebe. Ya kwako na ya wengine mwachie Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu ya kumtwisha Yesu mizigo yako, na ana uwezo kabisa wa kuchukua vitu ambavyo vimekuumiza. Ana uwezo. Ndio maana anaitwa Mwokozi. Hatumuiti feki, hatumuiti feki, ni original. Ni original savior. Ana uwezo kabisa wa kuondoa uchungu, wa kuondoa hayo mashtaka ulionayo. Ana uwezo kabisa wa kuondoa hicho kinyongo ulicho nacho. Ana uwezo kabisa. Ndio maana tunamwabudu. Kwa nini? Ana nafasi ambayo hatuna, ana uwezo ambao hatuna, ana mamlaka ambayo hatuna. Anaweza akaamuru uchungu ukaondoka, anaweza akaamuru maisha mabovu ya kujiona mnyonge duni yakaondoka kwa sababu ya vitu ulivyofanyiwa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Live long, live long. Ishi maisha marefu, ishi maisha yaliyobarikiwa, ishi maisha ambayo baraka ya Bwana haichanganyi na huzuni. Huzuni yoyote inayochanganya baraka zako itupe nje kwa msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Itupe nje kwa msamaha kwa jina la Yesu.
Mtu wa msamaha kwa nini apate ajali na Mungu amwache? Mtu wa msamaha kwa nini apate ajali na Mungu amwache? Mtu wa msamaha kwa nini apate msiba na Mungu amwache? Kwenye mabaya Mungu hatakuacha. Nimesema mtu wa msamaha anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti hakai. Mtu wa msamaha anapita kwenye bonde la mauti hakai. Hatukai kwenye mabaya tunaosamehe kwa jina la Yesu Kristo. Hatukai kwenye dhiki. Oh, anasema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu kwa sababu nilisema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Aliushinda ulimwengu kwa kuwa hata Stefano aliingia kwenye cheo cha Kristo, aliingia kwenye cheo cha Kristo, aliingia kwenye nafasi ya Yesu ambayo wachache wanaingia. Hebu ingia kwenye hiyo nafasi. Bwana atasimama angalie ndoa yako, atasimama angalie huduma yako, ata pay attention. Sema amina, sema amina, sema amina.
Neema ya Mungu katika hili neno la kinabii. Jana nilikuwa kwenye nguvu kubwa. Bwana akaniambia, unajua upendo una nguvu sana. Nasema upendo una nguvu sana. Ukiishi maisha ya upendo, unaishi maisha ya mauti ya Kristo. Na mauti ya Kristo inaua umaskini. Hata maadui anasema watapatana tu na wewe, watakuja kupigia magoti. Itaua dharau za watu. Kama maandiko anasema hivi katika wimbo ulio bora, upendo na nguvu kama mauti. Manake mtu anayesamehe ana uwezo wa kuua chuki za watu, ana uwezo wa kuua kisasi cha watu, ana uwezo. Umeelewa ninachosema? Ukiishi maisha ya upendo, unaishi maisha ya mauti ya Kristo. Hapo ndio unaweza ukasema nimekufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Ua uchungu, ua mashtaka, ua kinyongo, ua, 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 ua. Kwa nini vilikufa pamoja na Kristo hivyo? Na kifikija kwako viue pamoja na ile kaburi la Yesu. Alafu utoke humo usikae kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina. Biblia inasema hivi katika Mathayo. Katika Mathayo anasema yule malaika alifika kaburini akawaambia walipokuwa wanahangaika, akasema hayuko hapo, hayuko hapo, kwa maana amefufuka kama alivyosema. Kila mtu anapitia kaburi la magumu ambayo yanafanyiwa na watu. Tena maumivu ni wale unaowapenda wakikufanyia mabaya. Afadhali wanaochukia unaweza kupuuza. Lakini Biblia inasema hivi, Yesu hakukaa kaburini. Hakukaa kaburini. Huu ni ufunuo wa ajabu kwa sababu ya nguvu ya msamaha. Yesu hakukaa kaburini. Mtu anayesamehe ni mwokozi wa wengine, hawezi kukaa kaburini. Yesu atakaye kaburini wakati inatakiwa atoke atusaidie. Hauwezi kukaa kwenye kaburi lolote, liwe la uchumi, liwe la nini.
Unapoishi maisha ya msamaha, Mungu lazima atachanua tu kama fimbo ya Haruni. Utachanua tu, utachanua hata wakati ambapo unanielewa ninachokisema. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasikia moto sasa, nasikia moto. Bali nimesahau kama kuna birthday. Hebu nisikilize. Kuna kitu kinazaliwa ndani yako. Kwenye hii siku ya nabii kuna kitu kinazaliwa ndani yako. Maisha ya msamaha yanazaliwa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Maisha ya msamaha yanazaliwa ndani yako hata kuzimu ikatae. In the morning. Je, unajua siri hii ni kubwa? Hawakai makaburini wanaosamehe. Baba wasamehe, hawajui tena. Kwa nini akae kaburini? Mungu hawezi tu akakufanya hii kabajani kamepita umepigwa eti umekufa. Hapana. Jua kabisa wewe kutorogwa rogwa. Yana sababu kabisa wewe kutoendelea kuwa maskini. Yana sababu kabisa magonjwa mengine yapita mbali yako. Kwa nini unaishi maisha ya msamaha? Anaishi maisha ya msamaha anaishi mauti ya Kristo. Anaishi katika mauti ya Kristo. Na anayeishi katika mauti ya Kristo lazima awe na sababu ya kufufua maisha wengine. Bwana ametuweka tuwe sababu ya wengine duniani. Ndio maana kisogo chako haukioni ili wengine wakione. Umeelewa ninachosema? Kwa Yesu kuna vitu hautaviona kwa sababu umeishi kwa ajili, unaishi kwa ajili ya wengine, hauishi kwa ajili yako. Mtu ambaye hasamehe anafikiri anaishi kwa ajili yake, ndio maana anajionea huruma, self pity. Self pity ni kwa sababu unafikiri wewe uko kwa ajili yako, lakini angalia viungo, aidha ni jinsia ya kiume au ya kike, ni kwa ajili ya wengine. Umeelewa ninachokisema? Kazi unazozifanya hata kama unapewa mshahara wewe ni kwa ajili ya wengine. Kila kitu naona maisha circulation yake ina center kwa wengine. Usiwe self-centered, lazima ujifunze kuwa Christ-centered. Na unapokuwa Christ-centered ni pale unapoishi maisha ya msamaha, kwamba Baba wasamehe hawajui. Yesu alijua nikiwashikilia hawa wakati naishi kwa ajili yao, hapa nitakuwa nimeharibu, nitawazuia na wengine. Unapozuia msamaha kwa wengine, unazuia baraka hata kwa wengine ambao hawajakosea. Hebu jifunze kusamehe ili wafanye watu wafaidike kwenye kizazi chako. Inuka kama shujaa wa msalaba kwenye kizazi chako, ya kwamba unamlishia Yesu, maana anasema kufa kwako kutakuwa faida kama kuishi kwako ni Kristo. Kufa kwako kutakuwa faida kama kuishi kwako ni Kristo. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Wengine ni hasara wakifa, hata kama ni wapendwa walikuwa wananena kwa lugha, wanakataliwa, wanaenda jehanamu. Nakwambia swala la msamaha sio mchezo. Sio mchezo. Mama mmoja alimkuta mume wake anazini, akamwambia Yesu, nimetoka kwenye injili, kwa nini ulikuwa wapi? Mimi siwezi kumsamehe. Akamwambia lakini lazima umsamehe hata kama amezini mbele yako. Mwambia siwezi kumsamehe. Akawa anafanya kama utani, anamtishia mume wake na kisu. Kumbe alikuwa na uchungu wa kutosha, akampiga kisu mume wake. Alipompiga kisu, umeelewa anachosema? Mapepo yakaja kwake, na wewe chukua bastola, wasira nguza hapo, huyu ameshakufa. Yule mama akachukua bastola akajiua. Kuja kujikuta yuko jehanamu. Hakuna maisha ndani ya kutosamehe. Hakuna maisha. Hata uwe na vipawa, hata uwe na cheo, hata uwe maarufu, hakuna maisha. There is no life. Nasema there is no life. Mtu asiyesamehe ni kama demon. Mtu asiyesamehe ni kama pepo. Pepo hawana maisha. Na wanapokiona wanapolia, they don't have life. Au ukiwaona damu yao ni kama wameoza. Ukiona macho yao yanafifia. They don't have life. Wana bitterness, wana kisasi kila siku, wanatamani wamkomoe Mungu kwa maovu, kwa mabaya. Wana kisasi, hawawezi kutulia. Mtu asiyesamehe ni kama bahari iliyochafuka, hawezi kutulia. Mabaya kila namna yatatoka kwake. Kwa nini kuwa mtu wa mabaya wakati Mungu wako ni mzuri? Biblia inasema aliyekuokoa ni mzuri, ni mzuri pia pia kuliko wanadamu. Na anatakiwa aishi kwa ajili yako na aishi kwa niaba yako. Sema amina. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Mruhusu Yesu aishi kwa ajili ya wewe kuishi maisha mazuri. Najua wengi walikuwa wanashuhudia, lakini mioyo yako, moyo wako utainuka tu ukikubali neno ya kwamba limetoka kwa Bwana. No matter umeumizwa kiasi gani. Ndio ujumbe wangu kwenye birthday, kwamba Mungu ameniambia watu waishi maisha msamaha. Kuna mabadiliko makubwa yanakuja. Nasema kuna mabadiliko makubwa yanakuja. Wakati mwingine jisamehe na wewe, labda ulifanya kitu ambacho ukipenda unashindwa kuzaa, ulifanya vitu ambavyo Unajilaumu mara nyingi vinakuondolea imani ya kutumikia kusudi ambalo Mungu amekupa. Msamaha si tu kwa ajili ya wengine, jifunze kujisamehe na wewe, kwa sababu wewe mwenyewe hauko kwa ajili yako. Warumi 14 mstari wa 7 anasema hatuishi kwa ajili yetu ila kwa ajili ya Bwana. Ukigundua hiyo siri ni ajabu sana. Hiyo siri ni ya pekee. Kutosamehe ni dhambi na dhambi ni uasi, na uasi utaufanya uwe kinyume na Mungu, na unapokuwa kinyume na Mungu, mafanikio yanakuwa kinyume na wewe. Na sasa unapokuwa kinyume na Mungu, mafanikio halisi, mafanikio ya kweli yanakuwa kinyume na wewe. Ndio maana Biblia inasema Bwana akiwa upande wako, ni nani atakuwa kinyume na wewe? Wanaokuwa kinyume na wewe wanakuwa kinyume na Bwana. Roho Mungu ananikumbusha nimalizie neno hili. Vita ulio nayo sio ya kwako, ni ya Bwana. Nasema ni ya Bwana. Nasema ni ya Bwana. Nasema ni ya Bwana. Nasema ni ya Bwana. Muishie Kristo kwa jina la Yesu. Chukua msalaba, jikane kujionea huruma, jikane kujihesabia haki. Mimi nilikuwa na ajikane, mambo hayo yatakuchelewesha. Beba msalaba wako, jikane. Fuata agizo la Yesu. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Sio kwamba hawakwaziki, manake hata wakikwazika hawakai kwenye makwazo, hata wakikasirika hawakai kwenye hasira, hata wakiwa na uchungu hawakai kwenye uchungu. Pokea neema, usifanane na hao washikayo simoyo. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wangu nimemaliza leo. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Ni muhimu sana, hii itakusaidia. Jifunze kujua ya kwamba kisasi ni juu ya Bwana. Hii tumalizie. Kama unataka, umeumia sana mtu alichofanyia, ujue kisasi ni juu ya Bwana, sio juu yako. Na umeagizwa hivyo. Ni sawa na mwanaume anayeng'ang'ania kubeba mimba. Mimba ni juu ya mwanamke, sio juu yako. Alafu unapenda sana watoto, mimi napenda niwe na tumbo la mimba. Kuna vitu hutaki kung'ang'ania. Sio sehemu yako kabisa. Kisasi ni juu ya Bwana. Oh, nataka nibebe mimba. Sasa wewe ni mwanaume, mimba ni juu ya mwanamke. Umeelewa ninachosema? Sema amina. Wangapi wanaelewa ninachosema? Pokea neema ya ufunuo na hekima ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Sema amina. Ni sana kuuliza mtoto wangu akijisaidia nimtawaze mara ngapi? Endelea kumtawaza, maana si ni mtoto. Endelea kumtawaza. Kumtawaza. Utasema kanajisaidia sana bwana, kakue kaanze na. Hapana, kwa kuwa ni mtoto. Na yule kwa kuwa amekukosea, kwa kuwa ni mkosaji. Mungu amekuagiza mkosaji yeyote anayekosea endelea kumsamehe. Sijui kama yanaingia hayo akilini kwa watu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Naamini nimemaliza kazi ambayo Bwana ameniletea. Nyanyua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya watu hao wazuri. Wengine wanahitaji deliverance, wengine wanahitaji nabii na wengine wanahitaji neema ya ajabu sana. Kwa neno fupi hili wajue kisasi ni juu yako. Kama ambavyo tunamwona mwanamke, mimba ni juu ya mwanamke, sio juu ya mwanaume. Hata kama mtoto ni wao wote, mmoja anahusika kubeba. Yesu alibeba machungu, sisi hatutaki tubebe. Yesu ana tumbo la kubeba machungu ya watu.
Na machungu tunayoyapitia. Baba, tupe kujua hicho. Tupe kujua kwamba wewe mwenyewe uliutwaa, ulibeba. Wewe mwenyewe ulibeba. Wape hao waache kuponyeka ndani. Sina zawadi nzuri ya kuwapa ila neno lako. Ulituma neno, nalo neno linatuponya na kutuondoa kwenye maangamizi. Baba, hata ambaye hajakusikia vizuri, naweka kengele ili neno likaimbe ndani yake. Likaimbe kuliko nyimbo, likaimbe kuliko nani, chochote kile, likaimbe, likaimbe mpaka mbegu hii ipate nafasi. Aishi free life, akawe na free spirit. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Father. Hallelujah. Sasa muda wangu umeisha. Asante Apostle Ebenezer. Nashukuru. Wangapi wanahitaji?